Karibu msikilizaji katika makala yetu leo. Leo tutaangazia ugonjwa wa zao la ndizi pamoja na migomba ulioingia na kuathiri zao hilo hadi kufikia kupigwa marufuku uingizwaji wa ndizi kutoka nje ya Zanzibar. Utasikia wataalamu wakichambua athari za ugonjwa huo na sababu za kupigwa marufuku. Embe pia zimezuiwa kuingia katika visiwa vya Unguja na Pemba. Ungana nami katika kipindi hiki. Mtayarishaji wako si mwingine ni mimi Salma Said kutoka hapa Zanzibar. Karibu. Zanzibar imepiga marufuku kwa muda usiojulikana uingizwaji wa aina zote za ndizi kutoka nje ili kudhibiti ugonjwa wa ndizi ambao tayari umeathiri migomba na ndizi katika mashamba hapa Zanzibar. Marufuku hiyo imetokana na kuingia kwa ugonjwa wa mnyanjano au mnyauko unaotokana na vidudu bakteria vya migomba, kwa jina la kitaalamu unaitwa banana wilt, ambao umekuwa ukiongezeka nchini Tanzania tangu ulipogundulika mwaka 2006 ukitokea nchini Uganda. Inaelezwa kwamba mwaka 1930 kwa mara ya kwanza ugonjwa huo ulijitokeza nchini Ethiopia na baadaye kusambaa katika nchi za Afrika Mashariki ikiwemo Tanzania, Uganda, Kenya, Rwanda, Burundi na Kongo, na katika nchi hizo uligundulika kwa nyakati tofauti. Mnamo mwaka 2003 nchini Tanzania wataalamu walianza kufanya utafiti ili kubaini ugonjwa huo kama upo na umesambaa kwa kiasi gani. Lakini wataalamu hao walishindwa kutambua hadi mwaka 2006 walipogundua katika kijiji cha Kabale kilichopo tarafa ya Izingi, wilaya ya Muleba, na hapo ndipo ilipobainika kuwa Tanzania nayo imeshaathirika na ugonjwa huo, na kwa kuwa Zanzibar ni kisiwa kidogo kisingeweza kuhimili ugonjwa huo utakapoingia, basi serikali ikaamua kupiga marufuku aina zote za ndizi. Kaimu mkurugenzi wa kitengo kutoka Wizara ya Kilimo, Idara ya Mazao Mashambani na Karantini, Bihawa Ahmad Eid, anaelezea sababu za kuzuiwa kuingizwa ndizi nchini.
Sababu za kupiga karantini, kuna maradhi haya banana Xanthomonas wilt ambao ni mnyauko wa migomba. Tumepiga marufuku ndizi zisiingie Zanzibar kutoka Tanzania bara au nchi yoyote kutokana na maradhi haya kuwa ni maradhi thakili yatapoingia katika nchi yetu hii, yani yataua migomba yote iliyokuwepo katika visiwa vyetu hivi vya Zanzibar.
Karantini hii inaweza kuchukua muda gani?
Hatujajua karantini hii itachukua muda gani kutokana na hao walioingiliwa na maradhi haya Tanzania bara, hata huko Uganda bado hawajapata ufumbuzi wa maradhi haya.
Kwa mujibu wa matokeo ya utafiti uliofanywa na wataalamu wa kilimo nchini Tanzania, yanaonyesha uwezekano wa kupatikana kwa aina sugu ya maradhi hayo kwa siku zijazo iwapo wakulima hawatachukua tahadhari. Je, athari zake ni kubwa kwa kiasi gani? Swali hili nilimuuliza Bwana Omar Abubakar Mohamed ambaye ni mratibu na mtaalamu kutoka Taasisi ya Kuendeleza Mazao ya Mboga Mboga na Matunda Tanzania na Zanzibar, TAHA.
Athari zake kwamba migomba yote mwisho wa siku inafikia inakuja na nyauka kabisa na kufa kabisa. Na kwa maana hiyo, katika maeneo ambayo yatakuwa linaenea sana, kutakuwa hakuna zao la ndizi litapokuwa limeshamiri.
Mwaka 2006 hadi Juni mwaka 2012, ugonjwa huo wa migomba ulienea wilaya mbalimbali za Kagera na kuathiri kata 110 na vijiji 389 na kaya 56,520. Maeneo mengine yaliyoathirika na ugonjwa huo ni Tarime, Mara, Geita, Kasulu, Kibondo, Kigoma, Chato, Mwanza na Konko. Hivi karibuni tani 30 za ndizi zilikamatwa bandarini kutoka kwa wasafiri wakati wa kuingia Zanzibar zikitokea Tanzania bara na kuchomwa moto. Kaimu mkurugenzi wa kitengo kutoka Wizara ya Kilimo, Idara ya Mazao Mashambani na Karantini, Bihawa, anasema muhimu kuchukua tahadhari.
Zanzibar hajakuwekwa maradhi kama haya. Sasa sisi tumechukua tahadhari tu kutokana pia kuna maradhi ya Black Sigatoka yaliingia miaka ya 70 mpaka sasa hivi hatujapata ufumbuzi wa maradhi haya.
Na kuna maradhi ya Panama pia hatujapata ufumbuzi nayo. Sasa na haya tunajikinga nayo, atopoingia hapa tutakuwa tena zaidi ya maradhi haya, maradhi na maradhi yanaongezeka. Sasa kwa hiyo kwa hili ndio tumeamua kupiga marufuku.
Kwa mujibu wa mtaalamu Bwana Rashid Msekeni aliyeandika waraka wa ugonjwa wa migomba, anasema kusambaa kwa ugonjwa huo wa mnyauko huenezwa kutoka mmea mmoja hadi mwingine au shamba hadi shamba, na pia viumbe huchangia kueneza ugonjwa huo kama binadamu, tumbili, ndege na nyuki, ambapo hufyonza ua dume la ndizi lililoathirika na kupeleka kwenye mmea mwingine. Ugonjwa huo huwa hauna dawa na madhara yake ni makubwa. Hivyo njia muafaka ni kudhibiti kusambaa kwa ugonjwa huo na kuhakikisha vifaa vinavyotumika shambani kuwa safi kabla ya kutumika na kufyeka migomba yote na kuondoa ua dume kuzuia kuenea kwa ugonjwa huo. Mtaalamu Bwana Omar Abubakar Mohamed anaeleza.
Tatizo la kunyauka kwa migomba litakapoingia pahala popote, la kwanza ni kuchukuliwa hatua ya kung'olewa migomba yote katika ile eneo ambayo matatizo yamefika, alafu na kuchoma moto, na paachwe pahala hapo kwa miaka kadhaa, sio chini ya miaka 3, bila kupandwa ndizi. Kwa hivyo kuwe na mzunguko wa mazao, yapande mazao mengine ambayo hata bakteria hao kama watakuwa wamebakia watakuwa hawezi kuleta madhara yote.
Dalili za ugonjwa huo ni muonekano tofauti wa majani ya mgomba ambapo huonekana kama amechomwa moto na kunyauka. Ndizi huiva kabla wakati wake na sehemu ya ndani ya ndizi yenyewe huwa rangi ya ugoro na kutoa harufu kama imeoza na huwa hailiki tena. Dalili nyingine, ndizi huwa ngumu na haiwezi kuiva ikipikwa, na unapokata shina utomvu hugeuka rangi ya manjano. Lakini je, kwa upande wa wakulima na wauzaji wa ndizi wenyewe wanafahamu nini juu ya marufuku ya uingizwaji wa ndizi kutoka Tanzania bara na kuhusiana na ugonjwa huu? Hawa hapa.
Mimi ni mkulima wa zao kuu la migomba. Sijui kama kwa zao la migomba lina maradhi, lakini isipokuwa nasikia serikali kwa wamepiga marufuku ndizi kutoka Dar es Salaam kuja Pemba. Hatujui kitu gani ambacho kilichosababisha, kama laiti ni ugonjwa wa maradhi au ni kitu gani. Migomba yangu huikuta ni hali ya kawaida ya wadudu wale weupe weupe kuingia katika majani yale. Sasa siwezi kujua kama ni vipi, kama laiti ndio maradhi yenyewe au kitu gani.
Ni mfanyabiashara wa ndizi hapa Chake Chake sokoni, lakini huwa mara nyingine nachukua hapa napeleka Unguja kwa ajili ya kuuza. Ndio nilipata kusikia kwamba kuna maradhi ya ndizi kutoka bara, lakini sio hapa kwetu Zanzibar. Nafahamu kwa serikali imezuia biashara hii kutoka bara kuleta Zanzibar.
Mbali na marufuku ya ndizi, embe pia zimezuiwa kutoka Tanzania bara kuingia Zanzibar, jambo ambalo Zanzibar imepoteza soko lake katika nchi za Kiarabu kutokana na kubainika kwa maradhi ya mdudu wa embe, na hayo yanabainishwa na mkuu wa kitengo cha hifadhi na utibabu wa mimea Zanzibar, Bi Zainab Salim Abdallah.
Wadudu wa embe au nzi wa embe waliweza kuingia Zanzibar katika mwaka 2004, na wadudu hawa walianzia Kenya na wakafika Tanzania bara na wakaja hapa kwetu Zanzibar. Katika miaka ya nyuma, katika 96 97, embe tulikuwa tunasafirisha tunapeleka katika Gulf countries au Dubai na Oman. Na baada ya kuingia wadudu hawa imekuwa zimekataliwa kwa kuwa wadudu wale wakifika kule wanaweza kuathiri embe zao. Na vile vile hapa kwetu katika soko letu la ndani embe zimekuwa haziliki wala haziuziki sokoni. Kwa hivyo ndo tunaona tuweze kujikinga na matatizo ya kama haya yasirudiwe tena.
Je, wakulima wafanye nini katika kudhibiti magonjwa haya ya wadudu yanayoathiri mazao? Bi Zainab tena.
Sasa hivi ndo wameshaathiriwa. Kwa hivyo sasa hivi wakulima ni kuweza kuwadhibiti hawa wadudu tuliokuwa nao na kuwazuia wengine wasiingie. Hilo ndo kubwa zaidi, kutumia dawa zinazofaa kwa kuweka usafi wa shamba. Kwa kweli usafi wa shamba ni jambo muhimu sana ambalo tunaliona dogo si. Wadudu wote, wadudu aina yoyote, sio waembe tu wala wa ndizi tu, wana kawaida ya kuzaliana na kuendelea kufanya maficho kwenye yale magugu na mabaki ya mazao. Na kama ukitizama nchi nyingi, nyingi wanadhibiti hawa wadudu wa embe kwa njia hizo. Tukitizama mfano Mauritius, mfano Malaysia, mfano Sri Lanka, South Africa, na wanafanikiwa. Kwa nini na sisi tusifanikiwe?
Na kufikia hapa ndio mwisho wa makala yetu. Kumbuka leo tulikuwa tukizungumziwa kupigwa marufuku ndizi na embe kuingia Zanzibar kutoka mikoa Tanzania bara na nchi nyingine. Ulikuwa nami Salma Said kutoka hapa Zanzibar.
Wajua nakupenda, ndo maana waniringia.
Kwa heri.
Wajua nakupenda, ndo maana waniringia. Unanifanyia inda, mapenzi kuyasusia. Unanifanyia inda, mapenzi kuyasusia. Baada ya hichi kidonda na moto unanitia. Baada ya hichi kidonda si kitu kunipuuza, kwako tamaa sikati. Si kitu kunipuuza, kwako tamaa sikati. Fikira na teuza moyo wangu madhubuti. Fikira sitogeuza moyo wangu madhubuti. Nilani utavyoweza, lakini sikubanduki. Nilani utavyoweza, lakini sikubanduki.
Anayependa kikweli hachoki kuvumilia, anayependa kikweli hachoki kuvumilia.
Habadilishi kauli japo ukimchukia. Habadilishi kauli japo ukimchukia. Wajua nakupenda, ndo maana